Sasa
Sema.
sikiza, unaona hata wasanii wa Kenya
Eh. Wasanii wa Kenya.
wanajua kuinvest vibaya sana.
Aje.
Ndio sasa ukiangalia masound
Speaker.
pana Masauti anakuwaga na kampuni moja kali sana, kampuni ya makaa.
Kampuni gani hiyo? Makaa ya kupika.
Yao uza makaa na large scale, unaona?
Eh. Eh.
Wewe unadhani mbona aliimba ile ngoma ya Ipepete?
Si alimba juu ni wimbo.
Hapana, alikuwa anaimba kama promotion ya kampuni yake, ndo aonyeshe watu ukipepeta zile makaa zinaweza waka, unaona?
Ai. Oh. Eh.
Akili.
Ai.
Unaona sasa customer mkubwa wa Masauti kwa hiyo kampuni ya makaa ni Otile Brown.
Eh.
Juu Otile Brown hununua hata gunia 500 za makaa.
Aje. Ai.
Wewe unadhani mbona aliimba ile wimbo ya jiko?
Eh. Si alikuwa anaimbia ule partner wake.
Alisema wewe ni jiko langu, unaona?
Eh.
Alikuwa na jiko yake yenye amenunulia makaa.
Ai.
Ndio mse anapenda kitchen yake, unaona? Akili mtu wangu. Sasa achana na hiyo.
Eh. Eh.
Unajua Willis Raburu?
Bazuu.
Bazu mmoja.
Eh.
Bazu pia anajua kuinvest sana.
Sana.
Juu ako na kampuni Kenya.
Ai.
Kampuni moja mbili sana.
Kampuni gani hiyo buda?
Ako na kampuni ya mattress.
Mattress.
Wewe unadhani mbona aliimba Kalale?
Kwa nini?
Wakenya walilala vibaya sana.
Ai.
Juu ilikuwa wimbo, hiyo wimbo ilikuwa advertisement ya kampuni ya mattress, unaona?
Eh.
Wakenya walilala mbaya sana.
Ai.
Hata wanajeshi, unaona?
Oh.
Ukikuwa msanii Kenya, fikiria venye utainvest, unaona?
Lakini buda, hapa kwa Bazuu, si ndio? Kalale na jeshi. Ai.
Au unajua Meja?
Meja.
Unajua Meja ndo usupply tumbler Kenya mzima. Ile tumbler anashikaga hivi ni brand mtu wangu, unaona?
Ai.
Hiyo tumbler akiachilia hivi, kampuni yake inapunguza sales.
Eh. Aje.
Ndio maana anashikaga hiyo tumbler kwa ngoma zote, unaona? Sasa achana na hiyo.
Eh.
Unaona Zuchu?
Wa Tanzania.
Huyo mmoja.
Eh.
Unadhani mbona aliimba ile wimbo ya sukari?
Juu ni wimbo.
Hapana.
Ai.
Aliimba hiyo wimbo ndio alikanushwa kunywa sukari kwa hospitali, unaona?
Eh. Ai.
Sasa kukanushwa ndio akakuja akaimbia sukari.
Eh. Uh-huh.
Ndio ukisikiza vizuri anasema sukari nampatia.
Uh-huh.
Anapatia mamake sukari juu yeye hawezi kunywa yeye mwenyewe.
Ai.
Kana flow.
Kana flow.
Sasa after kufanya hiyo, sasa akaona kwenye wanaishi si pazuri.
Eh.
Ndio akaambia serikali impatie, imjengee nyumba ndogo.
Aje sasa.
Sasa alikuwa anatafuta suluhu.
Eh.
Suluhu akampatia suluhisho.
Ai.
Wakamjengea nyumba ndogo hivi.
Ndogo.
Nyumba ndogo.
Eh.
Lakini sasa Watanzania wakaanza kuongea vibaya.
Eh.
Ati oh nini oh nini. Zuchu akawaambia hata nikiambia serikali nijengee nyumba ndogo, nilikuwa najua hili jambo litawachoma.
Eh.
Unaona?
Ai.
Litawachoma sana. Akili mtu wangu.
Ai.
Hizi vitu zinakuwa na deep meaning. Ziko na meaning ya ndani, unaona?
Eh.
Sasa kila story inafaa ikuwe na moral lesson.
Eh. Sasa buda, hapa kwa moral lesson ni gani?
Unaona Sho Madjozi
Eh.
walikosana na boyfriend wake.
Aje sasa.
Ndio sasa boyfriend wake alikuwa anakaa akimuomba pesa.
Eh. Ai.
Unaona?
Eh.
Sasa Sho Madjozi unajua alimwambia nini?
Uh-huh.
John,
Ai.
sina pesa ya kukupatia. Kana flow.
Kana flow lakini.
Sasa John akaanza kusema mnajifanya haunioni.
Eh.
Lakini sasa Sho Madjozi akamwambia
Mm.
huku niambia mapema ningekutafutia hiyo pesa.
Ai. Lakini buda, kana flow.
Kana flow.
Acha nikuulize. Umesema anapeana pesa, si ndio? Kati ya mwanaume na dem, nani anapea mtu mwingine pesa buda? Ai.
Achana nayo. Juu hausikizi.
Ai buda hapo.
Hausikizi.
Ai.
Sasa umefanya vizuri ukaamka.
Ndio ningepata na mood swing, ningekuwekelea hapa i5 ya uso.